Namshukuru Mungu kwa kunipa uhai. Na ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ya kila mmoja anayenisikiliza. Ninamshukuru Mungu aliye juu mbinguni ni kwa sababu ya kila mmoja ambao anaye ni follow pale YouTube. Yule ambaye ameshare, amelike, amesubscribe. Naomba Mungu wa mbinguni akafungue wingu la baraka likamuinamie kila wakati. Aonange mema asubuhi, mchana na jioni. Kwa sababu hiyo ni kuenesha injili yake Mwenyezi Mungu. Mungu ako na uwezo. Na amekupatia uwezo, amekupatia macho, amekupatia hiyo hekima, ni kwa ajili ya kunifollow pale tuweze kuweza kuenesha injili yake Mwenyezi Mungu. Siku ya leo nataka tuweze kujifunza kitu kimoja ambaye kinaitwa maagano. Ukitaka Mungu akutendee jambo, ukitaka jambo lako lisimame, lazima uweke agano na Mungu. Weka agano. Mtu anaitwa Mungu aliweka maagano na Ibrahim wakati alimwambia, nataka uelewe, toka nje na uangalie juu, katika nyota za angani zilivyokuwa mingi, hivyo ndivyo uzao wako utakuwa. Na usisahau wakati huo Ibrahim anaendelea na kuzeeka, lakini alikuwa anakumbuka yale maagano ambayo aliweka na Mungu, na anajua ya kwamba siku moja yatatimia. Akamwambia, enda katika ufuoni wa mbali uone vile uone mchanga ulivyo mwingi, hivyo ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Mungu anatungojea kila wakati tuweke maagano naye, ndiposa njia zetu zisimame. Tuweke maagano naye Mwenyezi Mungu. Na ndiposa unaona tunaanzishanga mambo bila maagano naye Mwenyezi Mungu, inasimama, inafika mahali na inasimama. Kwa mfano, unakutanga mboma ambaye mtu alianza kujenga, na bila alijenga nyumba ikafika mahali, hiyo nyumba ikasimama, nyumba ikanyeshewa, ikakuwa mpaka green, mpaka ikamea nyasi. Na si ati mtu ni mfu, bado ako kazini. Kwa sababu ile hakuweka maagano naye Mwenyezi Mungu. Nikimaliza hii mjengo Mwenyezi Mungu, nitakufanyia hiki na kile. Angalia Ana, wakati aliweka maagano na Mwenyezi Mungu, alimwambia Mungu, unaponipa mtoto, na sio mtoto tu, unaponipa mtoto wa kiume, hakika akimaliza kunyonya na mrutisha katika hekalu aweze kukutumikia. Na hivyo ndivyo alivyofanya. Maagano. Ukisoma kitabu cha Zaburi 15 mstari wa 4, maandiko yanasema ya kwamba kile ambaye ni kiapo uliapa usikibadilishe hata kikikutia hasara. Mwenyezi Mungu, na kuomba Mungu wa mbinguni uweze kutupatia mawazo, hekima, mawazo mema ya kuwasa ukuu wako na kuweka maagano nawe bila kuangalia kando. Oi Mungu wa mbinguni, kuna watu waliweka maagano na kazi zao, Jehova wakukamilisha kazi zao mpaka kazi zikaisha. Kuna watu ambaye waliweka maagano na nyumba zao, hata zingine zikachomeka, zingine zikaanguka, kwa sababu ile maagano hatukuyatimiza. Na ndiposa maandiko yanasema ya kwamba chochote ambao umeweka agano naye Mwenyezi Mungu, Mungu hawezi akakuacha. Na Yeremia aliweka maagano naye Mwenyezi Mungu. Na ndiposa Mungu anasema katika kitabu cha Yeremia 11 mstari wa 3, amelaaniwa yule asiyetii masharti ya agano hili. Ile agano ambayo umeweka na Mungu, yeyote ambaye asiyeitii amelaaniwa. Huyo ni mstari wa 3, Yeremia 11 Mstari wa 3. Utawaambia hivi, Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli asema hivi, na alaaniwe mtu asiyejali masharti ya agano hili. Mstari wa 4. Hili ni agano lililowapa wazee wenu nilipowatoa nchini Misri kutoka katika tanuru la chuma. Niliwaambia wanitii na kufanya yote niliyowaamuru, ya kwamba wakifanya hivyo watakuwa watu wangu nami nitakuwa Mungu wao. 5. Wakifuata masharti hayo, mimi nitatimiza ahadi ninaowapa wazee wenu kwamba nitawapa nchi inayotiririka maziwa na asali kama ilivyo hadi leo. Nami nikajibu, na iwe hivyo, Mwenyezi Mungu. Hayo ni maagano Mungu aliweka. Akasema nimeweka. Unapotii hii sheria, umetii ile agano. Angalia Musa aliweka maagano na Mwenyezi Mungu, lakini kuna yale ambaye hakuyatimiza, na ndiposa unaona hakufika nchi ya ahadi, nchi ya Kanani hakuweza kufika. Mungu wetu anatutazama kila dakika. Mungu wetu anatusikiza kila wakati. Mungu wetu anatulinda kila wakati, kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza, maandiko yanasema ya kwamba angalia, mkono wangu sio mfupi hatuwezi ukaokoa, wala sikio langu sio nzito ati haliwezi likasikia, bali dhambi zenu ndizo zimetutenga nami. Kutokutii masharti yake Mwenyezi Mungu. Mungu anatuwasa mema kila wakati. Kila wakati Mungu anatutakia mema. Kila wakati Mungu anataka nyumba zetu zisimame wima. Lakini sauti ya ule mwovu ndio inasikika sana. Na ndiposa inafika wakati mwingine mtu anaona ni kama huyu Mungu anakawia, anaenda anaanza kutafuta matuido, ni kwa sababu ya hii kazi ya Mungu. Unakuta watu wengine wanaona ni kama huyu Mungu anaishi mbali, ni kama hamusikii. Tuende kwa makoti tumuombe Mungu aliye hai, naye Mungu ataingia na atashuka kwa jina lake, kwa nguvu zake, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba yeye ni mwenye nguvu na anashuka katika wingu la moto, ni kwa ajili ya kunena na walio wake. Angalia wakati Miriam na Aaron walipomsengenya Musa, maandiko yanasema ya kwamba Mungu alishuka na wingu la moto na akawauliza, munanungunika, munauliza kama ni Musa tu anaweza kuwa nabii? Nyinyi mungekuwa nabii, ningekuwa nimejidhihirisha kwenu kwa njia ya ndoto ama njia ya maono. Ni maagano gani umeweka na Mwenyezi Mungu? Mwaka uliopita tarehe 31 tulienda mbele za Mungu, kila mmoja akaambia Mungu, huu mwaka nataka hii, huu mwaka nahitaji, huu mwaka nahitaji. Ulitimiza au maagano uliweka naye Mwenyezi Mungu? Umemfanyia nini? Umeenda mbele zake kutaka hizo vitu ukiwa umeshika nini? Kwa sababu maandiko yananiambia ya kwamba wakati Ibrahim alikuwa anaenda kumwomba Mwenyezi Mungu, alikuwa anaenda na mwana-kondoo. Siku moja Mungu akataka kujua, huu Ibrahim, kondoo inapatikana, kila kitu inapatikana, wacha nione imani yake. Akamwambia Ibrahim, nataka uende unitolee sadaka ya kuteketezwa ambaye ya mwanao. Hakumpinga. Kwa sababu gani? Ibrahim alikumbuka ile maagano naye Mwenyezi Mungu. Alimwambia uzao wake utakuwa ni kama nyota za angani. Akamwambia uzao wake utakuwa ni kama mchanga wa baharini. Lakini wewe ukiitisha sadaka kidogo tu unaanza manunguniko. Hii na maombi gani? Ni ya pesa. Hii ni nini? Ni pesa. Hii ni si pesa, ni sadaka. Katika Mathayo 8 kuanzia mstari wa 2, maandiko yanasema ya kwamba Yesu akakutana na mwenye ukoma. Mwenye ukoma akamwambia Yesu, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akamwambia nataka, takasika. Lakini akamwambia Nenda ukajionyeshe kwa kuhani. Kwanza alimwambia angalia, usimwambie mtu yeyote, kwa sababu wale watu ni wale wale tu. Akamwambia usimwambie mtu yeyote, ila nenda kwa kuhani ukajionyeshe na kutoa sadaka iliyoamuliwa na Musa ya kwamba umepona, ya kukuthibitishia umepona. Yesu aliombea watu 10 wakapona. Mmoja akarudi kurudisha shukrani. Ni kumaanisha huyo alirudi kwa sadaka ya shukrani, huyo ndio alipona. Lakini tumejawa na mawazo, tumejawa na ule utu wa shetani. Ukiambiwa kitu unaanza kujijasia, unaanza kujihesabia wewe mwenyewe, unaanza kujihesabia, hautajiweza. Dada yangu, ndugu yangu, kuna Mungu. Kama Ibrahim alikuwa anaenda mbele za Mwenyezi Mungu akiwa amebeba sadaka, wewe ndio nani? Isaka alikuwa anaenda mbele za Mwenyezi Mungu pamoja na sadaka. Yakobo alikuwa anaenda mbele za Mwenyezi Mungu pamoja na sadaka za kuteketezwa. Ni kwa ajili ya ile maagano walikuwa wameweka naye Mwenyezi Mungu. Anahitaji kubarikiwa. Wewe mwaka ujao unataka baraka, unataka baraka skani. Na umeenda mbele za Mungu na nini ndio Mungu aweze kukubariki? Umeenda na nini? Ni nini ambao umeenda nayo Mungu aweze kukubariki? Angalia huyo jamaa, mtoto ambaye ni wa Daudi, ambaye alikuwa anaitwa Solomon. Maandiko yanasema ya kwamba wakati aliomba hekima, Mungu akamwambia, kumbuka, haujaniomba maisha marefu, haujaniomba mali, bali umeniomba hekima. Nitakupatia hekima, nikupatie mali na nikupatie maisha marefu. Wakati mwingine unaomba Mungu, badala hiyo kitu akupatie, anaona wacha akuongezee kingine, kwa sababu ya vile ameangalia imani yako, vile ameangalia moyo wako, vile ambaye ameangalia store yako ya moyo wako. Hakika Mungu ako pamoja na sisi. Solomoni, maandiko yanasema alikuwa anatoa ng'ombe 10,000, ng'ombe moja mpaka 10,000 kila asubuhi. Wewe unaitishwa tu sadaka ya mwezi mzima siku 30, lakini unaanza manunguniko, manunguniko ndio unaanza. Utabarikiwa siku gani? Na ndiposa unaona wakati mwingine unamdhihaki Mungu, unaanza kutukana Mungu, Mungu anakuua, ama Mungu anaenda na kupana mahali unatesekeanga tu pale ukichomeka polepole. Angalia wakati Kaini aliua ndugu yake, maandiko inasema ya kwamba aliwekwa ile alama ya shida, ikawa inamsumbua, akaweza kusimama katika kule nyikani, akaambia Mwenyezi Mungu, naomba uniondolee hii ghadhabu, imekuwa mingi sana, imekuwa kali sana, hakuna mtu anayenitaka. Unaweza kuwa na kumkosea Mungu na yeye kukuua, lakini mahali amekuweka unakaa kweli kabisa umekufa. Kwa nini umekufa? Kwa sababu hutaki Mungu aweze kukusaidia. Mstari wa 14. Basi wewe Yeremia, usiwaombee watu hawa, usinililie kwa ajili yao, wala usiwaombee dua, maana hata wakiniomba wanapotaabika, mimi sitawasikiliza. Watu gani hao? Wale ambaye hawatii agano lake Mwenyezi Mungu, hawatii masharti yake. Mungu aliweka maagano na wana wa Israeli, akawatoa nchi ya Misri, akawapitisha katika jangwa. Na kwa sababu Mungu alijua ya kwamba niliweka maagano na hawa na nikaweza kutuma mtumishi wangu Musa, akaweza kwenda na Harun, hawa hawatateseka. Maandiko yanasema ya kwamba wakiwa njiani, Wafilisti waliweza kuwasumbua kidogo, lakini wakati walifika pale jangwani, maandiko yanasema ya kwamba aliweza kunena na Samuel, hawezi kutuma Saulo, Saulo aende akamaliza Wafilisti. Adui wako wewe ni adui wa Mungu ama wewe ni adui wa nani? Maandiko yanasema ya kwamba Wakati wana wa Israeli walikuwa pale jangwani, hawakuwa wanakaa chini. Kazi yao ilikuwa ni kusunguka. Maandiko yanasema ya kwamba nguo zao hazikuchakaa wala miguu yao haikupimba. Lakini sisi ni kwa sababu ya dhambi nyingi, ni kwa sababu ya sijui nini, unakuta tumefika tu pale, Mungu ametuadhibu hata tumefura miguu. Mungu tuonekanie. Mungu kumbuka sisi ni watoto wako. Kumbuka Mungu, mzazi, hata mtoto akiwa mbaya, mzazi wa mtupi. Usitutupe Mungu, tuone huruma na utusamee dhambi zetu, kwa sababu wewe ni Mungu. Tumekuwa wachoyo Mungu mbele yako, tumekuwa watu wa siasa ni kwa ajili ya neno lako, ewe Mungu wa mbinguni. Tumesahau maagano ambayo tuliweka nawe. Jehova Mungu wangu, na kuomba ukaweze kutuangalia, ukaweze kututetea, ukaweze kutuinua katika jina la Yesu. Nasema ni asante Baba, jina lako litukuke, jina lako liinuliwe, kwa sababu wewe ni mweza na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu unatenda na wewe ni Mungu unainua. Jina lako likainuliwe na jina lako likatukuke, ewe Mungu wa mbinguni. Amen and amen and amen.